Nikutoe wasiwasi iwapo uke wako utajamba, iwapo ukivaa nguo inaonekana kei yako maumbile yake kuwa makubwa, mashavu yamefura, ina minyama minyama, ndiyo kei tamu, unless huyo mwanamume iwe hajui maana na utamu wa kei. Lakini kama ni tofauti na hapo, iwe uke wako umepanuka. Manake hayo ni mambo mawili mwanamke unahitajika kuyafahamu: uke wako kutanuka na maumbile ya uke wako kuwa makubwa. Uke kutanuka inamaanisha kwamba uke wako, misuli ya uke wako imelegea. Ndio pale mwanamume akiingia inaingia yote. Tatizo hilo. Unafanyaje ili kurejesha uke wako uwe katika hali sawa? Kando na kutumia karafuu, kando na kutumia kitunguu saumu, kwa sababu karafuu nimetoa mafunzo yake jinsi ya kutumia karafuu kubana uke, nimekupatia mpaka maji ya njugu jinsi ya kubana uke, nimekupatia jinsi ya kutumia kitunguu saumu kubana uke. Yote 9, 10, na muhimu ni wewe kufanya Kegel exercise, msikilizaji. Kwanza unafaa kujisafisha kipochi manyoya chako vizuri na kwa ufasaha. Sasa nakuhurumia wewe mwanamke mwenzangu na mie uliyeka kucha kuanzia hapa mpaka mlangoni, unajisafishaje? Kumbe wakati wa kusafisha uke unafaa kuchuchumaa, utumie kidole chako cha katikati kujisafisha uke. Maana kila ukivumbulwa, labda mume wako, mwanamume wako mwenyewe umemzoesha kwamba wazungu anawamwaga ndani ya kipochi manyoya. Sasa ukimaliza kuvumbulwa, tafadhali, katika ile hali ya wewe kwenda haja ndogo, mume wako ameamka kwenda haja ndogo, kule kule kwenye haja ndogo unafaa kujisafisha ili utoe yale manii, ndiyo ili anapoingia tena kwa bao la pili ama la tatu, kwanza test ibakie ile ile kama alivyokuingilia mara ya kwanza akitafuta bao lake la kwanza. Lakini pia ukijisafisha unatoa zile sauti ambazo hazihitajiki, kwa sababu ataingia mwanamume wako, lakini kutakuwa na fyoko fyoko nyingi sana zinakata. Hapa sijazungumzia kuhusiana na uke kujamba, sijazungumzia kuhusiana na kipochi manyoya kuzungumza na mvumbulaji, kwa sababu usawa ni ile kipochi manyoya kizungumze na wewe, lakini kuna sauti ambazo zikitolewa zinakata sana, na hizo sauti zinatoka kwa sababu ya uke uko maji, zile shahawa spams wazungu umekaa nazo mwanamke tangia bao la kwanza, anataka bao la pili, mpaka hafurahii kuvumbulana. Ila ukijua kujisafisha maridadi zaidi. Lakini unapokwenda chooni, chonde chonde mwanamke, hata ukatumia kitunguu saumu, ukatumia kitunguu thomo, ukatumia maji ya njugu, ukitumia karafuu, cha msingi zaidi ni wewe ujue kubana misuli ya uke wako. Unapokuingia chooni usiwahi, manake ni usungo mkubwa sana mwanamke atakapoingia chooni, utasema ni mfereji umefunguliwa, maji yanatoka, kumbe ni kipochi manyoya mwenyewe mwanamke anakojoa. Usungo mkubwa sana. Jifundishe unapoingia chooni, mwanamke hufai hata kusikikana kama unakojoa. Na hilo utalifanyaje? Unakojoa, unazuia misuli yako kwa sekunde 10 mpaka 15, unaachilia. Unazuia tena sekunde 10 mpaka 15, unaachilia.
Sio unafungua mfereji brrrr, mikojo inatoka, utasema ni mfereji, haipendezi. Hayo ndiyo mazoezi ambayo unafaa kufanya kama mwanamke. Muda mwingine umeketi, unakaa vipi mtoto wa kike? Mtoto wa kike anafaa kila akiketi miguu yake anaibana. Sio wewe unaketi. Unajua zamani tulipokuwa watoto, mmoja akikaa vibaya, kuna nyimbo ilikuwa watu wanaimba, Funga duka moyo wapita, funga duka. Sasa ukiambiwa hivyo unajulikana kwanza umekaa vibaya, kwa hivyo keti vizuri. Ukisikia tu funga duka moyo wapita, jua umekaa vibaya. Mpaka sasa hivi umekuwa mwanamke meno 32, Unajiita mtoto wa mjini, kubana misuli hujui. Unajiita mke uliyetimia, na kujipiga kifua kwamba unaiba waume za watu, wakati hata kubana misuli hujui kweli. So hakikisha kila unapokaa wakati wowote unabana miguu yako, kwa sababu uke kama uke una ismu ya kujisafisha yenyewe, na mara utapata uke umetoka vitu ambavyo labda ulikuwa hutarajii. The moment ukiwa unabana miguu yako, kitu chochote hakiwezi kuchapika kwenye nguo. Kama utakuwa na mazoea ya kubana miguu yako utakapokuwa unaketi, kitu chochote kikitoka kwenye uke utakisikilia kiko mapajani, kwa sababu utasikia unyevu unyevu na utaweza kujisaidia na kujistiri. Sio kama wewe mwanamke unaketi dua, miguu umeyapanua, una haipendezi kivyovyote vile.